Amena. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kunipa kibali niweze kusimama mbele zake na mbele za watu wake, niweze kutoa kile ambacho Mungu amenipa. Nashukuru sana Mungu kwa ajili ya neema yake hii na nguvu zake. Pia napenda kumshukuru baba yangu wa kiroho Askofu Akemes akiwa mji wa Mererani, Ulasi Simanjiro, mkoa wa Manyara. Ninasema baba, ubarikiwe sana, ujumbe hii ikufikie. Napenda kushukuru pia askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya. Ninasema baba, ubarikiwe sana, ujumbe huu ukufikie mahali pale ulipo. Napenda kushukuru mtumishi wa Mungu ambaye niko naye kihuduma, mtumishi Lazaro Witt. Nasema ubarikiwe sana, tuko pamoja, tunapambana na kazi ya Mungu, tuko pamoja, Mungu atatusaidia, tutaenda mbali. Amen. Napenda kuwashukuru wale wote ambayo mmekuwa mkinifuatilia kwenye mtandao, ujumbe hizi ambazo nimekuwa nikitoa, wale mlioko Kenya, mlioko Uarabuni, mlioko Botswana, mlioko Zambia, Italia, Amerika na nchi zingine mbalimbali, na mlioko Tanzania, ninasema wote mbarikiwe sana sana sana. Basi siku ya leo nina ujumbe ambao Mungu alinipa siku ya Ijumaa tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka huu 2021. Ilikuwa ni muda wa mchana. Mungu akanipa ujumbe, akaniambia sababu kwa nini ndoa nyingi zimekuwa havidumu. Ndoa nyingi kwa nini vimekuwa havidumu, au sababu za ndoa nyingi kutokudumu. Unakuta leo watu wameoana tu leo, yani baada ya miezi kadhaa imeshatokea furugu hapo, watu haaminiani tena. Unakuta hapo ugomvi ambao havina sababu vinainuka kwenye ndoa. Sasa haijajulikana sababu ni nini, lakini Mungu siku hiyo alifichua sababu kwamba sababu ni nini. Nakuta hawa walioana, nakuta na wengine wengi hivyo mambo yao havijakaa vizuri. Nataka niende nikasome kitabu ile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 nitaanzia mstari wa 19 hadi 21. Nasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwengu, na watu wakaipenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maovu. Mungu, ngoja kwanza nisimamie hapo mstari wa 19. Hapa Biblia inazungumzia kwamba na hii ndiyo hukumu, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwengu, watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Namba 1. Kwanza, leo hii ndoa nyingi zimekuwa zikifungwa, watu wamekuwa wanachelewa hata ile muda za mchana hivi kuwahi wamalize hiyo sherehe salama au kwa haraka. Imekuwa kuna tabia ambayo inafutwa muda viende, unakuta ibada inaanza kwenye saa 9, saa 8, saa 10 mpaka wanaenda hivi, unakuta muda wa usiku watu wanaenda huko mpaka muda saa 8 hivi, unakuta watu wanasema tumeenda kwenye ndoa, lakini sio ndoa tena, sio harusi tena. Kwa sababu gani? Unakuta watu wanaenda kwenye maukumbi, wanatoka kanisani kabisa, wanaenda wanaelekea kwenye maukumbi. Ukumbi ni sehemu ambayo kila mtu anaingia, maana imetengwa kwa ajili ya biashara. Unakuta vingine wa disco wanaenda huko, unakuta watu wa aina mbalimbali wanaenda. Sasa watu ambayo wanasema wako katika wanafunga ndoa takatifu, unao wamechukua hizo ukumbi, wanaenda wanakesha kule. Wanakesha kule.
Unakuta wengine wanandoa. Hiyo ndiyo sababu za ndoa nyingi kutokudumu. Kwa nini? Kwa sababu wanamsanifu Mungu, wanasema tunaanza kwa Mungu, lakini wanamaliza kwa giza. Kwa sababu hizo muda za usiku ndoa zinavyoenda kufungwa, ndoa zikishafungwa wanaenda huko maukumbi huko. Unakuta wengine waliosuria kwenye hii harusi, wengine ni wanandoa, ni wake za watu, ni waume za watu. Mtu mpaka muda wa saa 8 unatoka huko maukumbini huko unaenda manyumbani. Unafikiri kuna amani kwenye hiyo ndoa? Na ndio maana hapa Biblia inasema kwamba hapa nuru imekuja ulimwengu, watu wakaipenda giza kuliko nuru. Anasema maana matendo yao yalikuwa maovu. Kwa nini? Kwa sababu ndoa nyingi kwa nini zimekuwa vimevunjika? Ni kwa sababu za maovu yao kuwa maovu, kwa sababu matendo yao yalikuwa maovu, yamekuwa maovu. Ndio lengo au ndio sababu za ndoa nyingi kutokudumu. Yaani watu wanatembea hivi nje ya ndoa wengi. Unakuta hata mwingine hivi anamwambia mume wake kama ni mwanamke, anaenda leo kwenye harusi ya kaka yangu, ya ndugu yangu, sijui nini hivyo. Anaenda hivi, anaenda kuja kwenye muda saa 8 ya usiku. Na wewe ambayo unafunga ndoa, nyie ambao mnayoana, kwa nini mnakubali harusi yenu iwe kikwazo ya kufunja ndoa za watu wengine, ya kuleta vikwazo, fujo katika ndoa za watu wengine? Kwa nini msimalize mapema? Kwa nini msimalize mapema? Tuseme tu hapo kwamba jamani, ili tuweze kujali ndoa za watu wengine, ndoa za watu wengine, hebu tumalize sherehe mapema saa 10 hata 11, 12, watu waondoke waende makwao. Paka unakuta hapo paka vingine hivi mausiku hiyo manane, sinaona hiyo giza. Hiyo ni giza. Mungu alipowaachia usiku, ameachia usiku ili watu wapate muda wa kutulia, watu wa kupumzika. Lakini hizi ndoa za siku hizi zimeingiliwa na shetani, zimeingiliwa na shetani, zimeingiliwa na shetani. Na ndoa nyingi zimekuwa vina misukosuko sana kupitia maeneo kama hayo, maana watu hawataki kutembea katika nuru. Mstari ile wa 20, maana kila mtu atendaye mabaya huchukia nuru. Mtu anayetenda mabaya huchukia nuru. Mtu achukiaye mabaya, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru. Mtu anayechukia mtu, kila mtu atendaye mabaya huchukia nuru. Hao ndio hao sasa. Wala haji kwenye nuru, matendo yake asije yakakemewa. Hayo mambo hivi ya mambo ya maukumbi huko, kwenye maukumbi hivi unakuta hiyo muda usiku inawekwa msiki ya kidunia, watu hivi unakuta nakata viuno huko. Kwa nini wasifanye mchana kanisani? Hawataki kwa sababu watakemewa, maana wachungaji wako, watumishi wako, kanisa, watakatifu wako hiyo mchana. Lakini unakuta kuna wengine hivi mambo nyingi, mambo ambayo haina maana kabisa. Mungu anawaonya ninyi wanandoa na ninyi ambao mnajiandaa kuoa, usitake ndoa yako iwe kikwazo ya kuharibu ndoa za wengine. Nasema wala haji kwenye nuru, haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali mstari wa 21, bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Nasikia hapo hii? Yaani yule ambaye wanapenda katika nuru, wale ambao wamependa nuru, ambao ndoa zao zitadumu, ni wale ambao wanasema jamani, hebu tufanye wakati wa mchana, tumalize kila kitu onekane, tu wai watu waendelee na shughuli zao. Sasa hapo hayo mapicha ya nini hivi unaenda unazunguka, kwa nini lisali moja usiende ukapiga picha mahali uende umalize, kama ni harusi umalize haraka kuliko kuleta vikwazo kwenye ndoa za watu, kuleta shida. Hebu malizie kwenye kitabu ile cha Waebrania 13 mstari ile wa 4, nasema Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wasinzi Mungu atahukumia adhabu. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, na malazi yawe safi. Na maana watu wamekuwa wanapopanga hayo maharusi yao hawataki kuheshimu ndoa za watu wengine, hawaheshimu ndoa za watu wengine. Jamani, sherehe tuanze muda fulani kwa ajili ya kuwahi wanandoa wawai kwenye mashughuli zao ya manyumba yao ya familia zao, tusije tukaleta vikwazo. Hawataki hilo, maana hawana tena heshima ya kuheshimu ndoa za wengine. Sasa Mungu ndiyo alikuwa ameniambia ya kwamba sababu za ndoa nyingi za kuto kudumu ndio mambo kama hayo, ndio mambo kama hayo. Ningekuuliza swali moja, wewe ambayo unaolewa na wewe ambayo unaoa, unapowachelewesha hawa watu wengine hivi ni wanandoa, watu ambao wana ndoa zao. Je, akitoka mkikae mpaka hiyo saa 8 akaenda akafukuzwa kwenye ndoa yake, utasema hao watu ni wabaya? Hao watu sio wabaya, wewe ndio mbaya, maana umekubali harusi yako iwe na matatizo, ilete matatizo kwenye ndoa za watu. Alafu lingine, je, huyo kama ni mwanamke amefukuzwa, wewe mwanamke, wewe ambao ulikuwa na umeolewa hiyo siku ya huyo kupata shida, utampa huyo mwanamke mshiriki huyo mume wako? Maana ndoa yako ndio imekuwa sababu ya kwake kufunjika. Utakubali? Nasema huwezi kukubali. Na wewe mwanaume huwezi kukubali mwanaume mwingine mshirikiane mke wako, hutakubali. Basi tuheshimu ndoa za watu wengine katika sherehe zote zinazofanyika, ili ndoa za watu ziweze kudumu. Maana kuna watu wengine ni wasaifu, kuna watu wengine wasaifu, na usiku na kuaga sio mzuri. Mambo kama haya kweli imekuwa inatesa kanisa. Na alafu lingine, ninyi ambao mnayesuria kwenye ndoa, kwenye harusi, mmelogwa na nani? Mnaenda mnakula machakula tu huko, yani unakuta hivi hiyo asubuhi yake, hiyo siku yake, maana harusi nyingi vimekuwa vikifanyika siku ya Jumamosi, lakini ukikuta Jumapili watu waendi kanisani, ni nini kimewaloga? Tabia kama hizo yani vimefunja ndoa nyingi, zimeharibu na ikaharibu pia mahusiano ya watu na Mungu. Maana watu hawana tena hofu ya Mungu, hawana tena hofu ya Mungu. Ile vile vyakula vyenu na zile msiki ambao mlicheza hiyo masaa 8 usiku huko, yani vimefunja ndoa za watu, vimefunja mahusiano ya watu na Mungu yao. Nasema ninyi wanandoa, sikilizeni ujumbe huu. Wewe ambao umekwisha oa, sikiliza ujumbe huu, jirekebishe. Na wewe ambao uko kwenye maandalizi ya kuoa, embu angalia sherehe yako, harusi yako isije ikawa sababu za ndoa za watu wengine kufunjika. Jamani, tuanze mapema. Kwani ukiamka asubuhi ukijiandaa mapema, kwenye saa 6 hivi muingie kanisani, mfungishwe ndoa haraka, malize. Najua haya mambo mengine imetokea duniani tu hapa. Haya sijui usisunguke upige mapicha. Kwani ukipiga picha kanisani haibaki kuwa ni kumbukumbu? Mpaka uende sijui kwenye magarden huko, kwenye mahoteli manini. Hizo ni nini hizo? Ambao wakati wenyewe hapo kitu kikubwa kinachotakiwa ndoa iheshimiwe, ndoa iheshimiwe. Piga hiyo kumbukumbu, hiyo picha hiyo, lakini angalieni pia muda, uheshimuni ndoa za watu. Sikiliza neno hili siku ambayo Mungu ananena na ninyi wanandoa. Sikilizeni ujumbe huu, Mungu ananena na ninyi. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Mungu aiambia wanandoa wote, tujirekebishe, tujirekebishe, na wale ambao mtaingia kwenye ndoa wote tujirekebishe. Hebu tuangalie muda na nyakati na majira, tuweze kujali ndoa za watu wengine, tuweze kujali maisha yetu na Mungu. Nasema mwenye sikio na asikie neno hili katika jina la Yesu Kristo, amen.